Hello, naongea na Baba Shaniza.
Hello. Hey, ni wewe nani?
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Gidi wa Radio Jambo na kupiga kutoka Radio Jambo.
Naam.
Hey, hiyo sauti si ya Gidi.
Kwani sauti ya Gidi huwa inakaa aje ndugu yangu bana? Eh?
Gidi anakuwa na ghost bwana.
Na huyo ambaye anacheka hapo ni nani? Sasa umeamini ni Gidi na Ghost.
Hey, kwani nimeshinda mchezo ama?
Tunataka kukupatanisha na Mama Shaniza.
Hey, Mashanisa ako kwao.
Tangu aende kwao, kwa nini hujamfuatilia ndugu yangu bana, ama umtaki?
Najua mwanamke akifanya uamuzi wake unamwacha afanye kwanza.
Mm. Mhm.
Hey, so mi nilimwacha afanye maamuzi yake.
Lakini hakufanya kwa ubaya, anasema ni kwa sababu ulikuwa umemwachilia pale na alikuwa anapitia mateso, alikuwa anapitia machungu na ndio maana akaamua kwenda kwao. Eh? Na tangu aende Wafula hata kumfuata jamani, mbona hujafuata mke wako ama umeamua kivipi?
Ah, yeye ako na tabia mbaya bana.
Tabia mbaya kama gani?
Kwa boma haelewani na watu.
Oh, haelewani na watu kwa boma.
Eh.
Kivipi?
Alikuwa anaanza kutusitusi mamangu, nikasema okay, acha nimpe punishment bana.
Ah, anatusi mama.
Eh, lakini kama amekaa chini akaona makosa yake penye iko
Mhm. Mm.
pia ni sawa.
Hebu msikize kwa sababu yuko hapa kwa line, angependa kukuomba msamaha. Ruth,
Yes.
umesikia vile mzee amejieleza?
Nimesikia Gidi.
Kumbe wewe pale kwa boma unajifanya wewe sasa ndio jogoo. Mzee akaogopa, akasema amekuachia boma akaenda zake.
Hapana Gidi, unaona nini?
Ah, muongeleshe. Mimi sitaki story ingine, ongelesha mzee kwa sababu nataka tumalize hii kitu vizuri. Muongeleshe. Kama ni kuomba msamaha, muombe msamaha.
Baba Shanizi, ni siku gani mi nimetusi madhe?
Unataka kuanza kesi Ruth. Ruth, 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 usianze kesi ingine. Hii itaisha 2024. Tafadhali muomba msamaha kwa sababu nimekupatia nafasi uombe msamaha. Hey, unajua ameanza na ni siku gani nili hey, Ruth, tafadhali omba msamaha tumalize hii kitu vizuri.
Hey.
Eh?
Baba Shanizi,
Mhm. Yes.
nimekuweka tu hapo kwa redio Jambo,
Mm.
at least tusuluhishe maneno yenye ilikuwa, lakini mimi kwa upande najua nilikosa kwa kutoka kwa boma bila idhini yako,
Mm.
lakini ni wewe mwenyewe ndo ulifanya nitoke juu unajua kuacha mtu for 3 months without anything inamfanya ifike mahali mpaka ufikirie vibaya uamue.
So uliamua vile uliamua, saa hii umeamua nini?
Niliamua naona yani sina makosa yoyote. Makosa ilikuwa ni wewe na mi hakuna mtu mwenye nilikosana naye huko isipokuwa ni ndugu yako tu ndo alinishikia mwiko akitaka kunipiga.
Ndugu mgani huyo?
Ndugu yako mdogo ati kwa sababu mtoto amelia, na mi nikamuuliza kwa nini unakuwa mkali kwa mtoto, na akakimbia kwa nyumba kushika mwiko, akakuja nayo mbio akataka kunipiga. Na hiyo wakati nilikuambia, lakini hukuchukulia hatua yoyote.
Mi nilikuambia mambo na nyumbani, we tulia, uniambie mimi. Sasa unaanza kupishana pishana na watu nyumbani, kwani hao ndio walikuwa?
Na hata mi si kuongea na mtu yeyote, lakini nilisikia tu uchungu na nikaingia kwa nyumba nikamwambia, ungejaribu uniguze ndo ujue mimi ni nani, ama ujue nakaa namna gani.
Okay. Okay, ni sawa. Au kutusi mamangu, si ndio?
Sijawahi hata ukimuuliza mama, tunaongeanga tu vizuri, hakuna siku nimemkosea, na hata tukienda wapi, hiyo mbele ya Mungu, walai, hakuna siku wala tarehe nimewahi mtusi mama.
Ni sawa, lakini watu wa nyumbani kwenu walinitusi pia, wewe uliona
Sasa watu wa kwetu wa gani?
mamaka alinitusi vibaya zaidi.
Nilikwambia mamangu yuko wapi? Huyu alikuwa ni mamangu mdogo, na yeye alikuwa tu na machungu, alitaka ajue niko wapi, lakini sio mamangu mwenye alikuongelesha.
Wewe si walikuambia ati nilioa ama?
Ah.
Nani aliniambia?
Uliacha huku madifenda wako wanakudifenda.
Mimi tunaongeanga na yeye ni mama peke yake na ndugu yako huyo Sami, but hakuna mtu mwingine niko na namba yake huko.
Ngoja kidogo. Wafula unasema umeoa.
Mimi kusema ukweli, Gidi, Ni hivyo.
Mm. Ulipata mwanamke mwingine? Ama unasema hivyo ndio utishie Ruth?
Hapana.
Huyo mke ambaye umeoa anaitwa nani?
Hey. Hivi tena unataka kumjua?
Nataka kujua jina lake kwa sababu mimi nafikiri ni kama unaidanganya ili uweze kushtua Ruth. Ruth anataka kurudi. Ruth anataka tu kujua kama arudi, anarudi nyumbani ama sirudi. Hii mambo ya kumtesa tesa unamwambia oh, nafikiria nafikiria, mwambie kama anarudi ama arudi. Kama arudi ajipange.
Okay, sawa. Acha arudi basi. Na ukuwe mke wa pili.
Thank you. Yeah. Oh, arudi hawezi kuwa mke wa pili, yeye ndio mke wa kwanza.
Hey.
Yeah. Hawezi. Hiyo ni inaitwa law of natural justice.
Yeah. Yes.
Yeye ndio tayari alikuwa ashaingia kwa boma, huwezi mrudisha kuwe wa pili.
Ah, ya.
Yeah.
Sasa itawezekana kweli?
Kwa hivyo tumuulize kama atakubali kurudi kuwa mke mwenza, kuwa na mke mwenza.
Muulize kama atakubali, mimi niko ready arudi basi.
Okay, Ruth, utakubali kuwa na mke mwenza?
Ai, Gidi, hiyo kwangu, kulingana na kabila yetu sisi huwa hatukai wawili.
Huwezi kaa wawili.
Kabila yetu haturuhusiwi kupewa mke wa pili, kuongezwa mke.
Hiyo ni kabila gani hiyo? Sijaisikia.
Tashoni.
Hey.
Na si hatuongezi, sisi huwa tunabaki tu mmoja, lakini huwezi ongezwa mwenzako.
Aya, mimi nataka kumaliza hii kesi kwa sababu Ruth, wewe ulikuwa unataka kusikia msimamo wa Wafula. Wafula amekwambia yeye tayari ako na mke mwingine na anakuuliza kama uko tayari kurudi na muwe wawili, lakini wewe unasema kabila ama mila hairuhusu. Kwa hivyo maneno ambayo ungependa kumalizia, msimamo wako sasa ni gani? Vile umesikia, si ulikuwa unataka kusikia Wafula na ameamua vipi?
Yeah.
Kwa hivyo unasemaje sasa tukimalizia?
Wafula, mi nakuambia tu nashukuru sana kwa kupata mke mwingine. Endelea na maisha, kaa naye vizuri, but usimtese venye ulinitesa mimi kwa kuniambia ati utanichimbia kaburi ya kona nne. Kaa naye maisha mazuri, mzae watoto na mlee. Ati mimi sasa nilitaka nijue ukweli na nimejua kuanzia saa hizi sasa naanza kujipanga in my life. Nimepata ukweli wako na
Unaona speed uko nayo?
yeah.
Uko na speed. Nimetaka tu kujua hiyo speed yako bado uko nayo ama hauna. Unaona speed yako imenisaidia. Uko na speed zaidi.
Ni sawa, lakini umesema uko na mke, sasa hakuna haja mimi nikuje tena ni confuse ndoa yenu.
Wafula na
Nyinyi mkae na amani.
Gidi.
Sema Wafula.
Hii Ruth ako na speed ingine sijaiona. Hataka kuharakisha kitu bana.
Lakini si wewe ndio umemwambia uko na bibi sasa? Si alikuwa anataka kujua msimamo wako, na hiyo ndio maana tumeleta patanisho.
Gidi.
Nimetaka nione speed yake bado ako nayo ama amebadilisha, lakini naona bado ako tu na speed yake.
Kwa hivyo ulikuwa unampima?
Ilikuwa nampima tu kwa kilo yangu tu pale.
Ay. Sasa mnapimana kwa patanisho na time inaenda, ndugu yangu bana. Mimi nataka nimalize hii kitu. Kwa hivyo Wafula, uko na bibi ama una bibi? Na nilikwambia nilikuwa najua. I knew unajaribu kupima mke wako. Eh?
Ah, mimi sina mke.
Kwa hivyo juu umesikia amekuambia na kutakia mazuri. Eh? Umeona ameenda.
Mimi sina mke.
Umeona ameenda. We fanyeni hivi, wacheni mchezo.
Hey.
Ruth,
Yes.
panga safari, enda kwa kina Wafula tafadhali, akufukuze tuone. Rudi, rudi na finyo. Unajua kitu inaitwa finyo.
Gidi, yani nakuambia.
Rudi kwa hiyo boma, rudi kwa boma saa hii.
Kwanza nimepanga vitu, naanza safari sasa hivi nikipata simu pap na
Thank you.
Hey.
Mara moja.
hapa hakuna mambo ya siku, ni sasa hivi mimi napanda naenda enda nalipa boda na Ruth anarudi.
Direct. Direct. Hebu mwambie vile umemwambia na kicha. Hiyo ni kichoni ama ni nini hiyo umemwambia?
Bisa bisa isai no handisande pikipiki uita kulipa.
Pota pota. Kesi imeisha.